Bwana, hata jioni Baba kuweza kulinganishwa nawe. Wewe ndiye kimbilio, tumaini, msaada wa karibu Baba Mfalme Bwana ni wewe. Ni asante Baba, jioni ya leo twaja mbele zako Baba Mfalme Bwana, tukikuita Baba Mfalme Bwana, wewe uketie kwenye kiti cha enzi. Pokea Baba sifa na hata utukufu, uimidiwe na hata ukaweze kuinuliwa Bwana majeshi. Uinuliwe Baba leo hii, tukaweze kuona mkono wako na ukaweze kunena nasi, tukaweze kuona ukuu wako Baba Mfalme Bwana majeshi. Ni asante kwa kuwa Baba unatosha. Ni asante Baba Mfalme Bwana kwa kuwa unaweza. Thank you, Jehovah Lord. As we receive your word, O Jehovah Father, we call upon your presence, your manifestation, and your power, Jehovah God, kwamba ukaweze kuchukua usukani na hata ukaweze kuinuliwa Mfalme Bwana katika ukuu na hata wema wako Baba Mfalme Bwana majeshi, katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana. Hakuna mwingine Baba wa kulinganishwa na wewe, hakuna mwingine wa kulinganishwa nawe Jehova Bwana Mungu mwenye uwezo. In Jesus name, amen. Ningependa kaweze kugeuka nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza, mahali ambapo wherever you are watching, ningependa kwamba ukaweze kugeuka nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza, sura yake ni ya 30, sura yake ni ya 30. Samueli wa kwanza sura yake ni ya 30, kuanzia mstari wake ni wa kwanza. The book of 1 Samuel 30 from verse 1. 1 Samuel 30 from verse 1. Tukaweze kusoma. Now it happened when David and his men came to Ziklag on the third day that the Amalekites had invaded the south and Ziklag, attacked Ziklag and burned it with fire. And he had taken captive the women and those who were there, from small to great. They did not kill anyone, but carried them away and went their way. So David and his men came to the city, and there it was burned with fire. And their wives, their sons, their daughters had been taken captive. Then David, the people who were with him, lifted up their voices and wept until they had no more power to weep. Verse number 5. And David, two wives, Ahinoam and the Jezreelite, and Abigail, the widow of Nabal, the Carmelite, had been taken captive. Now David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because the soul of the people were grieved, every man for his sons and his daughters. But David strengthened himself in the Lord his God. Baba, katika jina la Yesu ni asante kwa ukuu wako uhimidiwe na hata ukainuliwe Mfalme Bwana leo hii. Hakuna mwingine Baba kuweza kulinganishwa nawe. Twanyenyekea Baba Mfalme Bwana chini ya miguu yako Baba, tamalaki na hata ukaweze kutawala. Nyosha mkono wako Baba usio wa kawaida Jehova Mwokozi, na ukaweze kunena nasi. Pokea Baba sifa na hata utukufu in Jesus name. Jioni ya leo topic recover all, recover all. Mahali ambapo nimesoma ni mahali ambapo kwamba Daudi alipotoka kwenye vita, wanaongea lugha ya ushindi, lakini walipotazama kwa umbali wakaweza kuona moshi. Wahenga wanasema kwamba where there is smoke there is fire, palipo na moshi kuna moto. Wakajua kwamba mambo sio mazuri.
Alafu baadaye Biblia inasema kwamba mali zilikuwa zimeenda, wake walikuwa wamechukuliwa pamoja na watoto, hata pamoja na mifugo na kila kitu zilikuwa zimeenda. Biblia inasema kwamba hakuna chochote ambacho kiliweza kuangamizwa, bali zilikuwa zimechukuliwa. Biblia inasema kwamba kitabu cha Yoeli kwamba the Lord will restore or the Lord will recover whatever that was stolen by the locusts and the cankerworms. Leo hii ningependa kukuelezea kwamba chochote ambacho kimeweza kupotea, mwamini Mungu kwamba kitarejea kwa jina la Yesu. Mahali ambapo kwamba Daudi alikuwa anaishi pale Ziklag si kwao, lakini kuna nyota ya uongozi iliyo juu yake. I speak and declare to somebody even this day kwamba wewe kama kuna nyota iliyopotea, ili hali kwamba Mungu alikuwa na mpango mzuri kwa maisha yako, na ikarejee katika jina la Yesu. Wakati ambapo kwamba Daudi anarudi, ninajua kwamba walikuwa wamemsifu kwamba wewe ni shujaa, hakuna kama wewe. Kama ni nyimbo wameimba nyimbo za ushindi, lakini walipotazama kwa umbali wakaona moshi, wakaweza kugeuka. Nataka nikwambie kwamba mwanadamu anaweza kubadilika. Mwanadamu anaweza kusema leo hivi, lakini kesho yake akaweza kubadilika. Praise the Lord. Hiyo inanikumbusha wimbo wa mchungaji mmoja anasema nyumba inaweza kubadilishwa mlango wake. Praise the Lord. Lakini Bwana Yesu abadilike. Kitu moja ambayo napenda kuhusu huyo mchungaji ni kwamba pana he is real. Praise the Lord. Bwana Yesu abadilike. Wanadamu wanaweza kubadilika. Kuna mwingine akaimba kwamba wanadamu ni waongo. Wanakuita kwenye gari la kwenda Mombasa lakini wao haendi. Praise the Lord. Nataka nikwambie kwamba unapokuwa katika dunia hii, jua kwamba mwanadamu anaweza kubadilika, lakini ni vizuri kwamba ukaweze kumwendea Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Unapomwendea Bwana Yesu Kristo, jinyenyekeshe, maana yuko na uwezo wa kubadilisha maisha yako, yuko na uwezo wa kuweza kurejesha. Haleluya. Daudi alikuwa anaishi Ziklag na wakeze wawili. Anapokuwa mahali pale, mahali hapo watu walikuwa na mali zao. Amechukua wale ambao kwamba wanajua kupigana vita. Kule penye walienda walishinda, lakini sasa katika hali ya kurejea kulikuwa na ripoti mbaya. I speak and declare to you even this evening kwamba kila ripoti mbaya ukimwendea Mungu, Bwana ako na uwezo wa kubadilisha in Jesus name. Praise the Lord. Biblia inasema katika mstari wake ni wa 5, and David's two wives Ahinoam the Jezreelite and Abigail the widows of Nabal the Carmelite had been taken captive. Praise the Lord. Kuna mambo ambayo kwamba inaweza kusababisha kwamba ikaweze kuchochea kile ambacho kwamba kimelala ndanini mwako, kile ambacho kimelala ndanini mwako. Na katika ile hali ya kuweza kuchochea, mambo yanaweza kubadilika. Kuna mambo mengine ambayo kwamba yanaweza kutendeka katika maisha, ufikirie kwamba Mungu amekuacha, ili hali Mungu anataka tu kwamba anataka aweze kuarouse the power within you that it may begin to work. Daudi aliposikia kwamba wake zake wamechukuliwa, alipoangalia kando na upande na upande, wale waliokuwa karibu na yeye wakawa wamemgeuka, wakawa wamemgeuka. Hiyo verse number 6 inasema David was greatly distressed, alifadhaika na akafadhaika sana, hana amani. Watu wakasema kwamba tutakuangamiza, ni wewe uliyesababisha kwamba tuende kwenye vita. Lakini sasa labda tungekuwa hapa mali zetu hazingeenda, nyumba zetu hazingeweza kuchomwa, lakini tungeweza kupigana. Ni wewe ulikuwa na idea kutuambia kwamba tuende kwenye vita. Kuna mambo mengine ambayo kwamba natakana ukaweze kujua kwamba the enemy is not tired of you. Hatachoka na wewe. Ukimshinda leo hii, kesho yake atakutafuta tu. Biblia inasema katika hiyo ni Matthew chapter number 4, wakati ambapo kwamba Yesu alienda kufunga na kuomba, alafu baada ya kufunga na kuomba, alipomaliza, Biblia inasema kwamba verse number 3. Now when the tempter came to him, he said, if you are the Son of God, command these stones to become bread. Kaendelea hivyo, kaendelea hivyo, alafu baadaye sasa mwisho Yesu akakemea shetani. Alipokemea shetani, hiyo verse 10 inasema, then Jesus said to him, away with you, Satan, for it is written, you shall worship the Lord your God, and him only you shall serve. Verse number 11 nasema, then the devil left him, and behold, angels came and ministered to him. Inasema kwamba kisha shetani akaweza kumwacha kwa muda. Kwa muda. Unapomshinda shetani, si kwamba ameenda kabisa, anaenda kutafuta mbinu zingine, anatafuta mbinu zingine ili kwamba akaweze kurudi na njia nyingine na nguvu na mamlaka. Biblia inasema kwamba wakataka kuweza kumpiga mawe, wakataka kumpiga mawe. Nasema kwamba the people spoke of stoning him because the soul of the people was grieved, every man for his sons and his daughters. But David strengthened himself in the Lord. Daudi akajitia moyo ndani ya Bwana. I have come to tell us this evening, wakati ambapo mambo sio mazuri, wakati ambapo kwamba inaonekana kwamba it is over, and you know the Lord, you have faith in the Lord, you are a believer, put your trust in the Lord. Unapoweka tumaini lako ndani mwa Bwana, itainua imani yako. Na wakati ambapo mtu unainua imani, imani inatengeneza ngazi, hiyo ngazi ya kufika kwa Mungu. Inapofika into the heart of God, the Lord will come in that situation na atakuwa na suluhisho katika ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Inanikumbusha mambo ya mtu ambaye anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na clear eyesight na alikuwa na clear, alikuwa na uwezo wa kuweza kumsikiza Mungu. Wakati ambapo Abrahamu anatembea na kijana yake na mfanyakazi, akasikia sauti ya Mungu, maana alikuwa na uzoefu wa kumsikiza Mungu. Pendwa, there are different voices, lakini ukiwa na uzoefu unaweza kujua sauti ya rafiki yako ama yule mtu ambaye kwamba umejua sauti. Kama saa hizi mtu amenipigia simu kwa simu kupitia namba ingine yenye sijui, lakini nilijua sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Abraham alikuwa na uwezo wa kujua wakati Mungu anazungumza. Kwa hivyo hata shetani akizungumza atajua hii si sauti ya Mungu, maana Mungu ni rafiki yangu. Praise the Lord. Aliyeimba na akasema Yesu ni rafiki, sitamuacha, amenitendea mambo mengi, sitamuacha. Anajua when you are friends, kuna ile njia ambayo kwamba unajua sauti ya rafiki yako. Kwa hivyo rafiki yake anamwambia kwamba Abraham, Abraham, nataka ukaweze kunitolea mwanao pekee unayempenda Isaka. Nitakuelekeza kwa baadhi ya ile milima ya Mamre Ili kwamba ukaweze kumtoa sadaka. Abraham akaitikia, licha kwamba alikuwa na furaha wakitembea na Isaka, anafurahia kwamba nilikuwa mtu ambaye sina mtoto, niko na mtoto, lakini rafiki yangu amesema. Abraham akatii, lakini hakuambia Isaka. Akamwambia kwamba Bwana Mungu, hakumwambia sadaka itatoka wapi. Isaka anamuuliza kwamba dadi, kuni ndio hizi uko nazo? Ninajua kwamba unajua kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Vile ninaelewa ni kwamba huwezi kuwa na kuni na kisu na kiberiti pasipo kukose sadaka ambayo ni dhabihu. Where is the sacrifice? Hey. Naye Abraham akasema kwamba God will provide. Hakumwambia kwamba wewe ndio sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hakumwambia wewe ni sadaka. He is grieved from within. Hakupigia mke wake kumwambia kwamba Sarah, my sweetheart, sasa rafiki yangu mwenye alitupatia mtoto tena anasema kwamba nimtolee, wewe unaonaje? Praise the Lord. Hakusema hivyo. Abraham akamkamata Isaka na akamfunga na akaweka kwa kuni na akachukua kisu anataka kumchinja Isaka. Alafu ndio baadaye akasikia sauti ya Mungu akasema, Abraham, usimchinje mwanao. Sasa nimetambua kwamba unanipenda. Tazama hapo kwa kichaka kuna mwanakondoo. Huyo mwanakondoo anasimamia Yesu. Yesu ndiye mwana-kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo akawa Bwana Mungu ameconfirm imani ya Abraham, akamwambia from today you will be a father of many nations, a father of faith, naitwa father of faith. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba hawa wakawa wanalia, walilia sana mpaka wakawa hawana sauti ya kulia tena. Wakati ambapo kwamba mambo hayako sawa, be careful. Maana katika ile hali ya kulia, hali ya kuwa exhausted kwa sababu ya shida, ni rahisi shetani kukuja kucomfort na kukupatia mawazo mengine ambayo kwamba hayako, ambayo kwamba hayako. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu amekaa miaka mingi, miaka imekuwa mingi kabisa, anapokufa anasema fulani amemroga, amekufa. Hao watu hawatakiange mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana katika upande wetu wa Western huku, yaani mtu yote akikufa tu nasikia tu amemroga fulani, hakuanga anamwangalia vizuri. Hapa haikuwa vile naona, haikuwa kifo cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu wenye walikuwa wameenda kwa vita na Daudi, dakika chache walikuwa wanamsifu Daudi, lakini dakika zingine baada ya kulia wanamgeuka, walimuita majina, they want to stone him. And David is a king. Hakutaka kuwapigana nao, alijua kwamba suluhisho linatoka kwa Mungu, na akaamua, mimi nitaenda kutafuta ushauri kwa Mungu, nitaenda kutafuta ushauri kwa Mungu. Wakati ambapo mambo yako vibaya kabisa, you don't know what to do, seek the direction from God. Usiwe kama Waisraeli ambao kwamba waliambia Jeremiah kwamba tumekosa mbele za Mungu na wewe mtumishi wake, sasa tunakuomba ukaweze kwenda kumwomba Mungu atusamee na tupatie instruction kile atakachoweza kusema tutatii. After prayers, Jeremiah anarudi anawaambia kwamba msifanye hivi, Mungu anataka mfanye hivi. Nao akasema hapana, hii mambo haiwezi toka kwa Mungu. Huyu Jeremiah pamoja na waandishi wameketi chini wakajipangia haya mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Ni vyema kwamba ukaweze kuwa mtu ambaye kwamba ni mtiifu kwa Mungu. The book of Psalms chapter number 11 verse 3. Biblia inasema kwamba if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Wakati misingi imeharibika, mwenye haki anapaswa kufanya nini? Mwenye haki ni wewe ambaye kwamba you are a believer in Christ. Sometimes mambo huwa hayaendi vizuri jinsi vile unavyotaka. Ulitarajia rafiki akakusaidia na pesa fulani na akakwambia samahani, leo sitafaulu. Mkapanga mambo fulani mfanye the next day or the next tomorrow, lakini huyo they let you down. Huenda kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakufundisha kwamba usimtegemee mwanadamu, bali ukaweze kumtegemea Mungu. Hapa mahali ambapo nimesoma inaingiana na kubak kile ambacho kwamba Daudi aliweza kufanya. Alikuwa ametegemea wale ambao alienda nao kwenye vita. Kama ni vita walipigana vizuri na wakashinda. Huenda kwamba wale ambao kwamba walikuwa na yeye walimwambia kwamba Daudi, hatutakuacha hata siku moja, tutaenda na wewe, tutasimama na wewe, come rain, come sunshine, tutakuwa na wewe. Lakini kitendo kikatendeka. Ninaamini kwamba Mungu alikuwa anamfundisha Daudi. Hapa Ziklag, mahali ambapo Daudi alikuwa, si mahali Mungu alitaka, lakini Mungu alitulia tu. Ni kwa sababu Daudi alikuwa anointed, ni mfalme, popote ambapo kwamba anaenda kunakuwa na ushindi. Hiyo time yake ya kuweza kuwa mahali pale Bwana Mungu hakutaka, ilibidi mambo fulani yakaweze kuharibika ili kwamba akaweze kumwendea Mungu for direction. Bwana Yesu asifiwe. Whatever that you do, you need to seek the direction of God, kwamba Bwana Mungu akiwa katika jambo, hata kama inaonekana kuna njia, God will make a way. That is why people say God will make a way where seems to be no way. Si kwamba where there is no way. Kuna njia pale. Mungu akitazama anaona kwamba kuna njia, lakini sisi wanadamu tunaona kwamba hakuna njia, because he is the Alpha and the Omega. When the angels of the Lord walikaribishwa na Abrahamu, alafu wakakula wakashiba, wakauliza where is your wife? Wanapouliza where is your wife, hawajui, si kwamba hawajui penye Sarai yuko. Naye Abrahamu akawaelezea penye alikuwa, alafu akamtabiria the angel of the Lord akasema kwamba next year time like this you are after conception shall have a child, your wife shall have a child. Lakini Sarai alicheka, na ile kicheko alicheka, hakucheka kwa sauti, alichekea moyoni. Malaika akauliza, mbona unacheka? Sarai akakataa na akasema sijacheka. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kicheko ni kicheko cha kukejeli na kudharau na kupinga unabii. Kwa hivyo kanisani kwa Wakristo mara nyingi kuna hii kicheko cha Sarai ambacho kwamba Wakristo wanakitumia. Hawacheki kwa sauti, lakini wanacheka kutoka ndani ya moyo, kwamba for example, yani mchungaji akisema kitu fulani kwamba itatendeka, anasema hapana, hii hata kama pastor amesema hii haitendeki. Ni kicheko ambacho kwamba ni cha upinzani. Unaona, Sarai anasema kwamba sijacheka, lakini alidharau kwa sababu amepita menopause, aliona kwamba hii haiwezi kutendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Daudi katika hiyo 1 Samuel 30, Daudi kaamua kwamba suluhisho ataweza kumwendea nani? Mungu. Biblia inasema katika mstari wa 7, then David said to Abiathar the priest, Ahimelech's son, please bring the ephod here to me. And Abiathar brought the ephod to David. So David inquired of the Lord, saying, shall I pursue these troops? Shall I overtake them? Je, nikaweze kufuata kundi hili la genge, majambazi, wanyang'anyi, watapeli waliochukua mali yetu? Biblia inasema kwamba and he answered, pursue, for you shall surely overtake them and without fail recover all. I speak today that whatever that you have, whatever thing that have been stolen from you, chochote ambacho kwamba kikachukuliwa, whatever thing that you have lost, whether it is your health, whether it is anything, labda pengine ni kazi, I speak and declare, may you recover all in Jesus' name. Recover everything. Wale marafiki waliopotea na walikuwa maana katika maisha yako, kwa sababu ya vitina wakakuona mbaya, may the Lord cause them to come back to you in Jesus' name. I speak and declare that any kind of destiny helper that is very far away from you, may the Lord connect them to you in Jesus' name. You only need one word from the Lord and your heart and your soul will be healed. Nilipokuwa kwenye dini, wakati wa kuweza kupokea sakramenti, kwanza anasema kwamba mimi Bwana sistahili, lakini ninaomba ukaweze kunena neno moja tu na moyo wangu utapona. Osunjesa lihuba ilala na moyo kwanje kulaona. Bwana Yesu asifiwe. Unene neno moja tu na roho yangu itapona. Gloria Mlia akasema kwamba mama, sitaki maneno, ninataka neno. Neno moja tu balo kwamba linatoka kwa Mungu. It can change everything. Inaweza kubadilisha, haihitaji maneno mengi, maana neno moja kutoka kwa Mungu liko na nguvu. It carries power. Inabeba nguvu na mamlaka, authority. Kwa hivyo Mungu akawa ananena tu one statement, pursue, for you shall surely overtake them and without fail recover all. Verse number 9. So David went, and he and the 600 men who were with him, and came to the brook. Brook, kijito cha maji. Ile brook inaitwa Besor, where those stayed who were left behind. Kuna wale ambao kwamba waliwachwa nyuma. But David pursued, and the 400 men, for 200 stayed behind, who were so weary that they could not cross the brook Besor. Wakawa wamechoka, hawawezi kupita. Ndio unaona kwamba katika mambo ya vita ni lazima ujitahidi. Wakawa wamechoka. Then they found an Egyptian in the field and brought him to David, and they gave him bread, and he ate, and they let him drink water. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakumbuka ile mwaka ya ile njaa inaitwa Sabalala. Jackson alikuwa yani nao mara moja tu. Njaa ya Sabalala. Hata hiyo wakati mgeni akikuja, hey, nakwambia hata kama maji imewekwa pale, nakwambia ni kama itazimwa. Sababu chakula mkikula mshibi. Na by the way, jina Kisumu ilikuwa inaitwa Isumo, of which walikuwa wanaenda unga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ambapo kuna shida, ni vizuri kuwa na ile roho ya kupeana.
Hata kama ni kidogo, be a giver. Daudi kila kitu imeenda. Sijui yule mama kama bado ako hai, yule alikuwa anasema kwamba serikali saidia. Kondoo imeenda, kuku imeenda. Kila mwaka by the way alikuwa anamwendea, maana alijua anajua hivyo hivyo. Alafu mpaka hata ringtone zikatolewa, watu wakakulia pesa. Nilisikia alikufa ama sijui. Lakini alikuwa, hata kama alikufa, alionja utajiri, maana serikali ilimkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kama katika uchache ni vizuri ukaweze kuwa giver. Daudi wamemwita majina huku, wanataka kumpiga mawe. Anaamua kumfuata huyo Mungu. Yeye ndio anajua Mungu kabisa. Kumbuka katika maisha yake Jesse alikuwa anamdharau. Daudi alikuwa na spirit ya rejection. Ndugu zake hawataki kumuona. Wewe unafanya nini hapa? Enda uchunge kondoo na mbuzi huko, wewe ni mtoto mdogo, unakuja kwa vita kufanya nini? Au mambo yote. Wakati Samuel the prophet anakuja katika boma la Yese kwa ajili ya kuanoint mfalme, kulikuwa na vijana 7, mafuta haikutoka. Samuel anauliza kwamba is there anybody remaining among your sons? Jesse anasema kwamba nobody except a young boy. Yaani young boy ni kumaanisha kwamba amemdharau, hana uwezo. Sasa young boy atakuwaje mfalme? Samuel akasema kwamba hatutaketi chini, hatutakaa chini mpaka yule kijana haje akuje. Wakamtafuta Daudi, labda alikuwa na kinubi. Tabia yake mara nyingi ilikuwa kuimba. Anapoimba kunakuwa na presence ya Mungu kwenye msitu, na hiyo presence ilikuwa ulinzi, maana aliua simba na akaua dubu, hakutumia silaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Daudi alipokuja ndio baadaye sasa akawa anointed kwa mafuta, akamwagiliwa mafuta ya ufalme, akapitia mambo mengi. Inasema nini? Daudi alikuwa anajua jinsi ya kumpendeza Mungu. Jifundishe jinsi ya kuweza kumpendeza Mungu ili kwamba afurahie na moyoni mwake aseme I'm proud of you. When God is proud of you, kwambia atakutetea. Utapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hautaogopa mabaya yote. Hata kama hujui chochote, basi naye Mungu ataleta mtu anaitwa Jonathan. Jonathan atasikia secrets za maadui, kwa sababu kuna ile strong bond. Jonathan hatakubali kwamba uwawe, hatakubali uwawe. Mungu alipenda Daudi sana mpaka ikafika mahali ambapo, maana Samuel alikuwa intercessor, mwombezi, anaombea Sauli wakati Sauli amekosea. The priest, the prophet Samuel ana intercede, Mungu samehe mfalme Saul amekosea. Hivyo hivyo kila mara kila mara, mpaka naye Saul, King Saul akamzoea Mungu. Lakini ikafika wakati ambapo kwamba Samuel anaendelea kuomba, naye Mungu akamwambia stop, usijisumbue, kuna mtu nimepata. I have found a man after my heart. Kwa hivyo usiombee Saul. Kumbe huyo mtu ni nani? Daudi. Na wakati nilikuwa naomba kwa ajili ya Kenya, akawa analia kuhusu mambo ya leadership nini nini, ukasikia kwamba yule ambaye kwamba ni Daudi bado anaandaliwa kuhusu mambo ya kuwa na president. Wale ambao kwamba at least wananchi wanafikiria kwamba wanaweza kuwa wazuri, Mungu akiangalia haoni kitu. Kwa hivyo sasa kuna yule Daudi ambaye kwamba anaandaliwa, Mungu mwenyewe anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi akaendelea kuandaliwa, yule mwenye wanaona ni Saul inabidi akae tu, kwa sababu Daudi hajakuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii mambo yenye naongea watu wengi hawawezi penda, lakini sasa ni mambo ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi akaamua. By the way, Daudi Daudi amesimamia praise and worship mbinguni. Haleluya. Daudi ndiye amesimamia praise and worship mbinguni. Anajua kumwendea Mungu. Huyu Daudi wakati ambapo Saul mapepo yangemsumbua, Saul ndiye angeitwa. Anapoanza kuimba mapepo yanaenda. Kwa nini mapepo yalikuwa yanatoroka? Kwa sababu Daudi alikuwa anajua jinsi ya kuweza kumapproach Mungu. Roho yake iko clean. Ako na ile roho ya upendo. Yeye hajapenda kulipisha mabaya kwa mabaya. Ndio maana ilifika mahali ambapo kwamba alifika ile nafasi ya kuangamiza King Saul akienda haja ndogo, lakini akamsamehe. Kwa hivyo Mungu alimpenda, maana Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. By the way, unakumbuka ile wakati ambapo, unajua iko deep, ile wakati ambapo Yesu alienda Gethsemane kuomba, akamchukua Petero, Yohana na Yakobo, wakaenda kuomba. Yule mwenye alikuja na Yohana na Musa, huyo Yohana ni Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Eliya. Wale viumbe wawili walioonekana, mmoja upande wa right, mmoja upande wa left, walikuwa wanazungumza na Yesu. They were encouraging him, telling him what will happen. Aliyewaleta ni Daudi na ile gari yake. Asifiwe. Usiniulize maswali. Wewe omba Mungu akusaidie tutakapofika mbinguni ukonfirm ile nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi ndiye aliwaleta. Yaani kuna mambo mengine it's hard to explain. Ile connection between heaven na ile kuja katika ile inaitwa earth. Kuna jinsi vile tu kuna maumbile, maumbaji fulani fulani. Sasa Daudi aliwaleta katika ile hali ya kuweza kuwaleta ni kwa sababu naye Yesu alikuwa ameomba. Roho inataka lakini mwili mdhaifu. Akachukua Petero, Yohana na Yakobo ili kwamba wafundishe jinsi ya kuomba, lakini walikuwa wadhaifu sana na kulala. Lakini wakati ambapo kwamba hawa viumbe wanaonekana, mavazi yamegeuka, yamebadilika, yako very bright. Usingizi iliisha, Petero akaona vizuri na akasema kwamba ni heri tutengeneze 3 tents, yako, ya Eliya pamoja na ya Musa. Na Yesu akawaambia kwamba yale ambayo umeona usiambie mtu yeyote. Lakini sisi tunajua, si walisema? Walisema baada ya Yesu hawa watu wamshene. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu hakutaka mambo ijulikane wakati ule. Lakini sasa walisema baadaye ili kwamba tukaweze kujua. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, I'm almost done. Biblia inasema hivi, nilikuwa nimefika verse what? Biblia inasema kwamba but David pursued and the 400 men, for 200 stayed behind, who were so weary, wale walikuwa wamechoka, that they could not cross the brook Besor. Then they found an Egyptian in the field and brought him to David. And they gave him bread, and he ate, and they let him drink water. Wakamtendea mema. Vizuri mpendo, ukaweza kutenda mema. Hizi nyumba ambazo kwamba watu wanaishi, unapata tu kwamba kwa sababu ulikosana na jirani, hautaki kuona hata mtoto wake akipita karibu na mlango. Unamwangalia macho ingine tough. Hiyo macho inaongea, kumbe macho iko na lugha ya kuongea. Alafu inaongezwa na mkono. Siwezi. Hey, mtoto hajakosa, lakini sasa wewe kwa sababu ni mtoto wa fulani hautaki aonekane, hata huwezi kumtendea mema. Daudi hakukuwa hivyo. Kwa hivyo kutenda mema, unajua alikuwa na right ya kuangamiza huyu Egyptian, lakini alimtendea mema. Baada ya kumtendea mema, cut the long story short, ni kwamba huyu ndio kijana aliyeweza kuwafichulia siri penye hawa watu wako, maana alipata nguvu na akaweza kuongea.
Maji inasimamia uhai. Walimwacha kwamba afe, lakini Daudi akasema ishi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, David, then they found, yeah, nasema hivyo. Verse 12, they gave him a piece of cake of figs and two clusters of raisins. So when he had eaten, his strength came back to him, for he had eaten no bread nor drank water for 3 days and 3 nights. Nguvu zake zilirejea. Then David said to him, to whom do you belong? And where are you from? Kumbuka hiyo maswali yenye John aliulizwa akiwa katika mail. Wewe ni nani? Your nationality? Ndio hii sasa wewe anaulizwa. To whom do you belong and where do you come from? Kijana akawa kona nguvu akajieleza. I am a young man from Egypt, servant of the Amalekite, and my master left me behind because 3 days ago I fell sick. We made an invasion of the southern area of the Cherethites in the territory which belongs to Judah, and of the southern area of Caleb, and we burned Ziklag with fire. Unaona sasa Nahara anasema hiyo siri yote. Yote. Siri yote kabisa. Sisi huko kwetu nyumbani, unajua tulizaliwa katika jamii ya uchawi kweli. Mama yangu alirogwa na akakunywa sumu akakufa akiwa na the age of 35 years. Sasa yule mama mwenye alikuwa anafanya hizo vituko si wa mbali sana, na katika ile hali ya upendo tulikuwa tunatendea watoto wake mazuri mazuri. Siku moja mtoto wake akakuja akafichua siri. Haleluya. Siri zote akafichua vile mama yake wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kwamba unapotenda mazuri, kwa yale mazuri unaweza pata tu kwamba at least Mungu ameweza kuzungumza kwa yule ambaye anaonekana ni adui kwa sababu ya matendo yaliyo mazuri. And David said to him, can you take me down to this troop? He said, swear to me by God that will neither kill me, hautaniua na wala kuniweka katika mikono zao, kwa sababu ya. And when they had brought him down, there they were spread out all over. Tuachie tu pale, lakini in short ni kwamba Daudi waliweza kuvamia wakarejesha kila kitu, kila kitu kiliweza kurejeshwa. Nataka nimalize na kusema kwamba katika maisha yako inua imani. Whatever that you think that was lost, there is power of restoration. Hata katika maombi yako, wawe ni watoto, iwe ni kazi, iwe ni biashara, there is power of restoration. Na kila chochote kilichokuwa kimepotea na ni kizuri, cha msaada, cha faida, I speak restoration in Jesus name. Ningependa tukaweze kusimama kwa miguu zetu, tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, enda tu mbele za Bwana ukaweze kuita Bwana, mwambie Bwana akaweze kuachilia restoration in the name of Jesus. Restoration in Jesus name. Whatever you think that was stolen, whatever you think that you lost, declare and speak restoration now in the name of Jesus. Kuna wengine walikuwa wanaelewana katika kama jamii, lakini visirani, vikwazo zikatokea. Kuna mtu ambaye kwamba anazungumza na mwingine. Katika hali hizo zote mambo sio mazuri. Declare restoration now. Wakati jamii wako na maelewano na kuna unity, na kuambia kwamba kuna power, kuna nguvu. We speak restoration of God. We speak, oh Jehovah, restoration.
Over this church in Jesus' name. Restoration of God in our families, restoration of God. Baba, kwa watoto wetu, kuna watoto ambao kwamba walikuwa wanasoma wanafanya vizuri, lakini sasa wafanye vizuri. We speak restoration. Nyota zao zikachukuliwa. We speak restoration. Their health, Baba, imekuwa shida. We speak restoration. Baba, tunanena urejesho Baba, ingilia kati katika ukuu na wema wako, dhihirika Bwana, ukatawale, ukatamalaki kwa ukuu Baba Mfalme. I declare restoration. Arise with your greatness, O God. Arise with your power. Arise, O God, tonight. Arise today, Jehovah Lord. Release the divine favor upon your people, even beginning from now, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kunayo mahitaji Baba ambayo Baba wanakuhitaji, ukaweze kwa jawabu Baba, tenda kuanzia leo hii katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Dhihirika Baba kwa ukuu wako, maana unastahili. Ulimtendea Daudi, ukawatendea Baba wale waliokuwa wamelia, waliporejesha Baba, kukawa Baba Mfalme na vicheko, wakaweza kumpenda Daudi. Jehova, ninakuita Bwana ukatende hata katika taifa hili. Twanena restoration financially, oh God, let the economy improve in the name of Jesus. Every evil plan of the enemy, let it backfire in the name of Jesus. Baba, ukaweze kuinua wale watakaosimama katika pengo ili wakaweze kuwa msaada wa kuweza kuinua Kenya, wa kuweza kuokoa Kenya katika jina la Yesu. Ninanena kwa ajili ya makanisa, mwili wa Kristo Baba, restoration and freedom. Every plan of the enemy, kila mipango yoyote ambao kwamba imepangwa kinyume, tunakanusha kwa jina la Yesu. Tawala Bwana majeshi, uhimidiwe na hata ukaweze kuinuliwa. Ni asante Bwana kwa ukuu na wema wako, in Jesus name, amen. Kwa wale ambao kwamba wanatazama siku ya Friday, labda katika ibada katikati Friday from saa 11 mpaka saa 1, ukiwa na uwezo njoo tukaweze kushiriki pamoja kwa ibada zetu na Mungu atakubariki. Na hiyo Friday huwa tunakuwa na mkesha maombi ya intercessory kwa mkesha kuanzia saa 3 jioni kuendelea. Kwa hivyo karibisha marafiki, karibisha majirani, ili kwamba tukaweze kujumuika pamoja katika maombi ya mkesha siku ya Friday ile usiku. Najua kwamba palipo na Mungu yote inawezekana. Labda pengine unatazama kwenye Facebook, pia tunapatikana kwenye YouTube. Katika YouTube utapata namba zetu za simu pale. YouTube ni End Time Revelation Church Kangemi. Kindly, if it is your first time na unatazama katika YouTube, subscribe, like and share to friends, and God will bless you. Otherwise, shalom shalom, bye bye.